Kama unavyofahamu Simba ndio wawakilishi pekee waliosalia katika kuwakilisha taifa hili katika anga za kimataifa, lakini si taifa hili tu, lakini ni ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Simba ndio wawakilishi pekee waliobaki. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku ya Jumapili saa 10 tutakwenda kunyunyiza pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani kwetu, na tunahakikisha kabisa kwamba RS Berkane watafungwa zaidi ya goli 3 ama 4, kwa sababu haya ndio mashindano yetu, haya ndio mashindano ya wakubwa wenzetu, na hii ndiyo Simba ambayo wakati wote inawakilisha taifa na haijawahi kuletea taifa hili aibu. Si kweli kwamba Simba inasuasua, labda tu niambie kwamba ina pointi chache dhidi ya anayeongoza ligi, lakini haisuasui, inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Lakini kama unavyojua siku zote mkubwa ni mkubwa. Mkubwa anakamiwa, mkubwa anafanyiwa vurugu na taratibu na ambazo si za kiwanamichezo wakati mwingine. Ndio maana nimekuambia katika anga ya kimataifa ambapo tunakutana na wakubwa wenzetu, tunacheza kwa nafasi, hapa ndipo unapoweza sasa kuona ukubwa wa Simba.
Afrika ya Mashariki na Kati huko kote. Umeweza kuwaona wenzetu wa Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda hawana timu na wote wanaitakia heri Simba. Ni ajabu sana kutokea Mtanzania akawa haitakii heri Simba. Lakini kwa namna ambavyo nimeongea na viongozi wa Simba, lakini mimi mwenyewe nimefika kuwaona vijana, nataka niwahakikishie Watanzania watakaoenda Jumapili pamoja na mimi mwenyewe nitakwenda, mpira utapigwa mkubwa sana na wale RS Berkane watapoteana katika dakika 20 za mwanzo, watakuwa wameshakula goli mbili. Mimi na uhakika kabisa kwamba vijana wa Simba wako vizuri na Watanzania tuendelee kushinikiza kwa dua, lakini tuende uwanjani tukawatie hamasa vijana wanaoliwakilisha taifa hili na ambao hawawezi kututia aibu hata kidogo. Unajua tatizo kubwa kwenye ligi, wewe mwenyewe unajua ni mpira wa hapa nyumbani ambao vile Simba wameudominate, wamechukua ubingwa wa miaka 4 mfululizo. Hawa unaona wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu wao furaha yao ni kuongoza ligi. Na bahati nzuri watani zetu Yanga wiki iliyopita walichukua kombe lao, tuliona walipewa ng'ombe. Maana ndio kombe la ng'ombe wanalogombea, lakini kwenye ligi mimi sidhani kama kuna ushindani. Tutarudi wenyewe tutachukua tena kombe letu kama ilivyo miaka yote. Kwa sababu wenzetu kombe lao wamepata la ng'ombe, basi ili kombe lingine watatuachia na hakika. Ndio mpira wa nchi ulivyo.
Mimi kama shabiki kindakindaki wa Simba na wote tunajua Tanzania kwamba Simba ndio timu pekee ambayo inawakilisha Tanzania kimataifa. Ikiwakilisha Tanzania kimataifa, tunaongeza watu kuweza kuiangalia na kuifuatia Tanzania na kuongeza utalii Tanzania. Na tukiongeza utalii Tanzania, tunaongeza fedha za kigeni katika nchi yetu watu wakija hapa. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania kwa wingi tu bila kujali wanachama wako, ufuasi wako kwenye vilabu vyetu vya Tanzania. Tuone kwamba tarehe 13 Simba inacheza na Berkane, yes. Lakini ni kama taifa likicheza na taifa lingine, yani mechi ya timu nyingine kutoka nje. Tulienda kwao wakatufunga, tunakubali. Na walishaeleza tulikuwa na majeruhi wengi, hali ya hewa ya kule, lakini leo wanakuja kwa Mkapa, hali ya hewa ya Dar es Salaam wachezaji wanaifahamu vizuri, wameizoea. Hopefully majeruhi hatuna nao wengi. Tunawaomba sana Watanzania wajitokeze kwa wingi, watakaoweza waende uwanja wa Mkapa kuweza kutoa shangwe. Hata kama unakuwa unaishabikia Berkane kwa mbali, nenda tu pale. Kama utakuwa unaona ukishabikia Simba hutaweza, nenda tu pale. Ili hata unajua kama wewe ni Mtanzania tu bwana, hata kama uko Berkane Simba ikifunga lazima utajikuta unashangilia tu automatically. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi sana, tuhakikishie kwamba Simba tunaenda kushinda maradufu, tunarudi kileleni. Sasa hivi tuko wa pili, tutawafunga Berkane zaidi ya goli zile ambazo tuliwafunga walivyokuja wale ASEC Mimosas.
Lakini mheshimiwa, mashabiki wa timu pinzani na Simba walienda kumpokea Tuisila Kisinda pale. Pengine hiyo inaleta tafsiri gani?
Well, walienda kumpokea, siku zote wanafanya hivyo. Tuisila alikuwa anacheza kwao. Kwa kweli naweza kusema kama family member wamekuwa affiliated. Lakini pili, wanaweza kuwa wanaamua kwamba unajua unaweza kuwa mtu unaona ile gere kwa mbali. Gere kwa mbali. Kuzingatia wenyewe ndio kwa acheze hii wakatolewa mwanzoni kabisa huko. Rivers United waliwafanya mambo hapa na kwao. Kwa lazima unaweza kuwa na hilo gere kidogo, inaruhusiwa. Kwa hao wameenda kumpokea wakimwambia bwana tupo tunakuonea huruma, utapigwa na Simba. Simba siku hizi sio wale ambao unawazoea muda wote. Kwa hiyo sisi kwenda kumpokea hatuzuii. Ni waende wakampokee tu, ni demokrasia yao ya kimichezo, na ndio maana nikasema wajitokeze kwa wingi. Hata wale ambao walikuwa wanashabikia Berkane waende tu, ni demokrasia tunatoa. Lakini uhalisia ni waambiwa Tanzania, tarehe 13 Jumapili tunaenda kusmile, taifa linaenda kufurahia.
Mheshimiwa.
Kifungwa na wasindikize pia wakati wa kuondoka.
Tutawasindikiza, bado hatutarajii kufungwa hapa kwetu, hatutarajii kufungwa, lakini ikitokea mpira dakika 90 bado we stand a chance ya kuendelea kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hatuta give up. Tutakuwa bado tuna mechi nyingine hapa kwa Mkapa na moja ya kwenda kucheza na ASEC Mimosas huko, bado we'll do well.
Mimi naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge natokea mkoa wa Tabora. Kwanza kama kawaida utambue kwamba kwa Mkapa huwa mtu hachomoki na huo ndio utaratibu wa Simba. Lakini pili ni kwamba bahati nzuri sana walitupiga magoli machache kule, goli mbili ambazo uwezo wa kuzirudisha tunao na kuongeza lingine tena tuna uwezo huo. Kwa hiyo ama jamaa wajiandae tu kuondoka na 3-0 waende wakapumzike. Kwa kweli unaposema Simba, Simba Tanzania kwa Mkapa, wenyewe siku hizi wanaita Lupaso, wewe unajua mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru wachezaji wetu wako vizuri. Wale majeruhi kama mmewafahamu wameanza kupata nafuu. Mpaka Jumapili naamini kabisa kikosi kitakuwa kikosi chenyewe kile kile, Pira letu kama kawaida kama unavyojua, lakini ushindi ni lazima.
Mheshimiwa, tuliona mashabiki wapinzani wa Simba walienda kumpokea Kisinda wa Yanga. Walienda kumpokea Kisinda pale, lakini pia na ile staili ya kushangilia ile ya Mayele. Sasa hizi wanasema pengine kuna baadhi ya mashabiki wa Simba akijificha kidogo naye anajaribu kushangilia.
Kwanza niseme tu kwamba staili ya Mayele sio staili ngeni. Sisi kwetu alianza, yani ile ya kutetema, unajua mzee wa kutetema alikuwepo. MK14 ndio staili yake iliyokuwa. Kwa hiyo kwa wao sisi tunaona ni kama ameiga tu. Kwa hiyo wala hatuoni, yani kwangu mimi ukiniuliza habari ya staili anayotumia Mayele ni staili ya MK14. Kwa hiyo sioni ajabu sana, ni wanajifurahisha. Lakini kwenda kuwapokea wale, si unajua Yanga jinsi walivyo. Yani ndio maana wakaitwa utopolo. Kwa sababu huwezi kuwa na akili zako timamu, wewe unajua kabisa nchi yako inacheza na watu wa nje. Unajua tufanye ushabiki tukiwa tunacheza na timu hizi za ndani hapa nyumbani, si ndio? Lakini mwenzenu anaenda kupambana, anaenda kupambania nchi. Simba inapambania nchi. Badala kusapotiana, kuungana mkono, tufanye mambo mazuri. Eti wewe ndio unatoka unaenda kumpokea mpinzani wa yule. Sasa akipigwa pale, aibu ya nani? Aibu ya utopolo. Na ndio maana wale wakaitwa utopolo. Kwa hiyo tuwaache tu waendelee kuwa utopolo hivyo hivyo.
Mheshimiwa, asante sana.
Nashukuru sana.
Naitwa Selemani Zedi, mbunge wa jimbo la Bukene.
Siku ya Jumapili Simba inarudiana na RS Berkane. Wewe unampa nani?
Mimi na support Simba siku zote, kwa hiyo na nina matumaini kwamba Simba tuna kikosi kizuri sana. Ninafahamu kwamba sometimes mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa na nini, lakini kwa kikosi tulichonacho Simba sasa hivi, timu ikitulia na ikicheza kwa jihadi, kwa kujituma, ninaiona Simba inapata matokeo inapopambana na timu yote ile, kwa sababu iko vizuri sehemu zote, kuanzia goalkeeper, defenders, midfielder, strikers, yani timu imekamilika idara zote. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kabisa kwamba mchezo wa Jumapili tunakwenda kuibuka na ushindi.
Wale walioenda kumpokea Kisinda wamsindikize pia.
Ule ni utani tu, ule ni utani, lakini wao pia mziki wa Simba sasa hivi natumai wanaujua.
Mchezo dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumapili ni mchezo ambao naamini utakuwa ni mgumu, lakini tumekuwa na historia nzuri kama Simba kufanya kwenye uwanja wa nyumbani, morali ya wachezaji lakini na mashabiki, lakini support pia ya maandalizi ya mechi kubwa kama hii ambayo ni mechi za shirikisho, mechi tofauti kabisa na ligi. Simba imekuwa na historia ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ninategemea kwamba kwenye mechi hii ya Jumapili wimbo wetu ni ule kwamba hakuna mtu atakayetoka kwa Mkapa. Lakini tumeshuhudia kwamba kuna mashabiki wa timu jirani ambao wameenda kuwapokea ndugu zetu wakiwa wanafika. Sisi tunawashukuru kwa kufanya uzalendo huo, lakini tunaomba waonyeshe uzalendo huu hata siku ya kuondoka, kwa sababu imekuwa ni tabia yao kupokea wageni, wakishachapwa wanawatelekeza. Sasa ni vema wakaonyesha uzalendo pia siku ya Jumapili jioni au Jumatatu asubuhi wawahi airport kwenda kuwasindikiza, kwa sababu tunaamini jioni ya Jumapili na au Jumatatu watakuwa wameshafungwa tayari, na ni mechi ambayo Simba kimsingi haiwezi kurudisha morali nyuma, kwa sababu ni mfumo wa ligi. Tulishakutana mechi kubwa zaidi ya hii, tulishacheza na AS Vita hapa, tulishacheza na Al Ahly hapa tukapata matokeo. Kwa hiyo hii nayo tunaamini kabisa tutapata matokeo, kwa sababu kikosi kiko kamili na morali ya wachezaji imeshaanza kuiona kuanzia kwenye ligi, lakini pia hata kwenye mzunguko wenyewe ambao tunaendelea nao.